Oh yes, mambo vipi Tanzania? Sasa kutoka ndani ya mipaka ya 255, sasa leo acha nikusogezee moja kati ya story ambayo imetrendi sana kule katika mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa nyota wa sinema Bongo, namzungumzia Jacqueline WOLPER, ameibuka na kutoa neno la kifamilia kwamba mwanaume atakayeweza kumpa kibendi yeye atamkirimia kwa kumjengea nyumba ya kisasa yenye mahitaji muhimu ya kibinadamu. Sasa alisema kuwa amekuwa akipata maneno na matamko kutoka kwa watu mbalimbali kwamba azae. Sasa yeye akaona sio mbaya, acha amtafute mwanaume ambayo moja kwa moja kama ataweza kutokea na kumpatia huo ujauzito, atahakikisha kwamba anampatia na kumjengea jengo, au sio, anazungumzia nyumba pia. Lakini anasema kila nikitazama maneno ni hayo hayo. Sasa mimi nasema kidume atakayejitokeza akaweza kunipa ujauzito, nitamjengea jumba la kisasa, nyumba ya vyumba vitatu, kimoja ni selfu, sebule kubwa, toilet ya jumuiya, store, bafu na choo ikiwa imezungukwa na ukuta wa ulinzi, alisema WOLPER. So naambiwa kikubwa kwamba aliweza kumtaja au aliweza kutaja moja kati ya kigezo ambacho kwa huyo mwanaume, au sio, ambaye anayemhitaji yeye anahitaji kuwa na kigezo kipi, sijui umeelewa. Sasa WOLPER yeye alichojibu akasema kwamba mwanaume ambaye yeye anamhitaji na ataweza kumpatia ujauzito, kwanza ndiyo sifa ya kwanza, sijui umeelewa kwa uzuri. Sasa we mwanaume mwenzangu ambaye unanisikiliza, kama uko vizuri basi yes, nafasi na geti limeshafunguliwa kwa uzuri kabisa. Bwana, kwa kile ambacho kimezungumziwa basi ni vizuri ukaacha comment yako. Je, wanaume wenzangu tunafanyaje kwenye ile jambo na uweze kumiliki jengo lako kwa uzuri kabisa. Bwana, mimi naitwa Clarence Aldo, endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa mastori kibao.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.